Mimi kwa majina naitwa Nicholas Isaac Kiliwa. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Mvuleni. Mimi ni mjasiriamali. Mimi ningependa leo kuchangia kwa mada hasa kama tatu. Tapenda kuzungumzia amani, tapenda kuzungumzia Wizara ya Vijana, tapenda kuzungumzia umuhimu wa kuwa na maridhiano katika nchi yetu. Nitaanza na amani kama ifuatavyo. Mfano, leo mimi nilikuwa ibadani kwenye ibada ya jumuiya. Niseme amani ni bidhaa adimu sana nchi yetu. Hakuna bidhaa adimu sana kama amani. Na Watanzania wanatakiwa wajifunze kwa nchi kama Kongo na Sudani, nchi ambazo zimetuzunguka, nchi ambazo hakuna amani. Nchi ambayo haina amani hakuna elimu. Nchi ambayo haina amani hata wewe hapa mtangazaji hatuwezi kuzungumza. Nchi ambayo haina amani hakuna ibada, hakuna kuabudu, hakuna kufanya kazi. Hakuna imani ambayo itaweza kuabudu kwa uhuru kama amani hakuna. Kwa cha kwanza ni wasihi wa Tanzania tujikite kuliombea taifa letu, hasa katika mpango mzima wa kuomba amani. Sisi Tanzania tuna historia kubwa sana. Ukizungumzia nchi ya Tanzania ni mlango kwa Afrika wa amani. Ni nchi ambayo tuna tunu kubwa sana umetuachia waasisi wetu akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vurugu, fujo si tamaduni zetu. Kwa nipende kusema na kuasa wa Tanzania, kwanza twende mbele za Mungu, kila mtu kwa imani yake, kuliombea taifa letu lisiingie kwenye machafuko, kuliombea taifa letu liwe na amani, kwa sababu amani ni tunu kubwa. Amani ni bidhaa adimu. Bila amani hakuna kusoma, bila amani hakuna kuabudu, bila amani hakuna biashara, bila amani hakuna afya. Lakini tukumbuke nchi ikiingia katika vurugu, si tuna wazee, waathirika ni wazee, akina mama, wajane, watoto, vikongwe. Mimi na wewe tuna afya ya kukimbia, lakini bibi zetu hawawezi kukimbia. Ni wasihi sana Watanzania na nimwombe Mwenyezi Mungu kipekee sana kwamba aingilie kati swala hili la amani, nchi yetu iwe na utulivu kama tulikotoka, kwa sababu vurugu sio afya kwa taifa letu. Siku zote tunasema mazungumzo ni afya kwa taifa. Kama kuna upande unaona kwamba mambo yanakwenda sivyo ndivyo kwa serikali yetu, basi mawazo yenye afya ni kukaa meza moja. Mimi nimshukuru kipekee sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fursa ya kuwa na meza ya maridhiano na pande zote mbili. Yeye amekubali akasema njooni tuzungumze. Mimi nafikiri solution sio kuingia barabarani kuleta vurugu. Solution sio kuleta fujo. Hakuna njia rahisi au hakuna njia yenye afya pekee ni kukaa mezani na kuzungumza. Kwa mimi niwaombe viongozi wa kidini, niwaombe viongozi wa kisiasa, niwaombe wote viongozi wenye dhamana na masuala ya mazungumzo haya ya amani wakae meza moja waketi waweze kuzungumza kwa maslahi mapana sana ya taifa. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais tena kipekee kwa kuunda Wizara ya Vijana. Vijana wana changamoto zao, na vijana ndio kundi kubwa sana ambalo wanakwenda wao kwa mihemko, hasa vijana. Hii wizara itawasaidia sana.